Biblia inasema ya kwamba hiyo mstari wa 4, nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, kwa kuwa safi utoapo hukumu. So David anajaribu kusema hapa ya kwamba God, you are always right. God is always right. To accept that in your mind frees you from many things. God, you are always right. Because sometimes we question God's manner of blessings. How can you bless so and so and she came after me in this church? Lord, how can you bless so and so and he is just newly saved? Sometimes we think deep in us, we think God is not right. That's not fair. Kwanza kuna wakati watu waliongea sana juu yangu kwa kanisa, na nikaona Mungu anafaa awapige kila mmoja, huyu apate ugonjwa huu, huyu apate huyu. Wawili nilikuwa nataka wakufe. Instead Mungu akawapa gari, akawapa nyumba, akawapa mashamba. Nikaenda fasting. Fasting yangu haikuwa ya kuomba wapate mabaya, ilikuwa ya kumuuliza kwa nini amejiunga na maadui wangu. Na I thought he is on my side. Ni hata nimwambie clear, clear the air. Are you with them or with me? Ndio kama ako with them, nimwache nirudi kwa kazi. Kwanza nimwambie hata viatu vimekwisha hapa, na unaenda kwa watu ambaye wako na viatu wamejaza kwa chini ya kitanda imejaa mpaka hawana kwa kuweka. Mimi hapa viatu imekwisha, alafu najiunga na wao. Ndio Bwana aliniambia what I'm doing is right. Is right. Nikamwambia as a human being I don't see where you are right. And that is why God, the Bible says that God is equity. Equity means he shares things according to his righteousness. Kwa hivyo hana upendeleo. He has no favoritism. He is always right. Our people, God is always right. Unaona hata hivyo haujalipa nyumba, God is always right. Ninataka kukuconvince Mungu ni right. Kwanza mtu akikosa husband na uone unaenda kugonga 45 leo mpaka ukiulizwa hujafanya birthday, siwezi kufanya. I even would like to die. But God is always right. Kwanza ukiangalia jirani you suspect ako na problem, mwambie God is right. Kwanza wakati mtoto ako nyumbani, umewahi kuona mtoto ambaye, unawahi kuona mzazi mtoto iko nyumbani hajaenda shule, alafu unamwambia God is good, anakuambia wapi? But he is good. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuja kwa hii kanisa akaniambia anataka kuoa kijana. Nikamwambia wasichana ni wengi kwa church, omba Mungu akuonyeshe ni nani. Akaniambia nataka msichana ako na mtoto. Nikamuuliza unasema nini? Unajua mtoto ni wa nani? Akaniambia unaona hii wasichana wako na mtoto hii, ukimuoa hatafuja doa, maana ameona kifumbi. Nikamtafutia mmoja ako na mtoto, na mpaka sasa hii ni wachungaji wako na kanisa kubwa sana, hata hakuna mtu anajua hiyo mtoto ni ya sio yake. Kwanza huyo first born ndiye anamuongozea ibada, ndiye anasema atamrithi, watu hawajui. Mimi niliona hatufikiri the same. Wadugu, mnaonaje? We don't think the same. Lakini huyo aliona mtu ameteseka hatacheza. Kama mtu akajateseka ndio kanacheza, kanasema nifukuse, nipige kofi. Lakini mtu ametandikwa, anajua na hii jamaa hata kama anasema haleluya, anaweza kunitandika. I hope kuna vijana kama hawa wako hapa ambayo wanaweza kusema ya kwamba nitafutiwe mtu ameteseka, hata niaibisha. So sometimes Mungu anaruhusu uteseke ndio uwe na discipline. Hiyo point ya bia jirani. He's always right. Anakubali uteseke ndio uwe na discipline.